Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikupe taarifa kwa kifupi inayohusiana na masuala ya usalama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hivi karibuni, kwa maana ya kuanza tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu wa 2022, kuliibuka dalili na baadaye kutokea kwa matukio ya kihalifu ambayo kitakwimu yalionyesha kuongezeka, matukio ambayo kwa siku za nyuma yalikuwa yamedhibitiwa kwa kiwango cha juu. Matukio yaliyoibuka kwa ujumla yalikuwa ni matukio ambayo yanahusisha na masuala ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, lakini kwa baadhi ya maeneo yalitokea matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa maana ya mapanga na sehemu moja silaha za moto. Yaliibuka pia matukio ya wizi wa magari ambayo mengi yalikuwa yale ya madogo ya IST, lakini pia yaliibuka matukio mengine ambayo yalikuwa yanahusisha wizi wa pikipiki, vijana wanakodiwa pikipiki na kuibiwa. Lakini mwezi huu wa Aprili ambao tumeumaliza hivi karibuni, yaliibuka matukio ya unyang'anyi wa kutumia nguvu na silaha kwa maana ya mapanga kwa tafsiri ya kisheria pamoja na visu. Aina hii ya makundi ya mwisho yamekuwa yakiitwa majina kama panyarodi, lakini ni kundi la vijana wanakuwa kati ya 5 mpaka 13, wengi wao wakiwa na umri kati ya miaka 13 mpaka 19 na mkubwa miaka 20. Baada ya kutokea kwa matukio hayo yaliyo kwenye mtiririko ambao nimeutaja, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likifanya jitihada kubwa za kuzuia lakini kupambana na uhalifu wa namna hiyo. Kwa kifupi sana, yamekuwepo mafanikio katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano, baadhi ya watu waliohusika katika kuuawa kwenye maeneo ya Mbagala, yapo matukio ambayo yalitokea Mbagala, watu walivamiwa, wakaibiwa pesa zao, upelelezi ulienda vizuri na ikabainika miongoni wa watu waliohusika na matukio yale walikuwa ni watu wa karibu, watu wa ndani ambao walishirikiana na wahalifu wengine wakafanya matukio, wamekamatwa. Lakini wimbi la wizi wa pikipiki na unyang'anyi wa kutumia nguvu kwa vijana wa bodaboda, tulikuwa na wimbi lilikuwa limeibuka maeneo ya Kigamboni na maeneo mengine. Askari wetu wa intelijensia lakini wakishirikiana na wa upelelezi wa CID walifuatilia kwa karibu na kubaini vinara wawili ambao wengi wao ni makazi yao yalikuwa ni Mkuranga na Rufiji, walikamatwa na baada ya kuhojiwa kwa kina wakaeleza jinsi walivyokuwa wakifanya matukio yale, na mwili mmoja wa mtu ambaye aliporwa pikipiki mwaka jana, mwaka 2021, waliweza kutuonyesha walipomtupa na tukafanikiwa kupata baadhi ya mabaki ya mwili ule na tukafanikiwa kuzipata pikipiki za watu waliowaua. Hao nao wametiwa mbaroni na masuala ya kiushahidi yanaendelea. Lakini pia kwenye wizi wa magari madogo ya IST, mengi ya magari ambayo yameibwa yamekuwa yakilazwa kwenye maeneo ambayo hayana usalama kwa maana ya walinzi, au walinzi wanakula njama na wezi halafu wanayaiba. Lakini kwenye masuala ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa maana ya mapanga, vijana maarufu wamepewa jina la panyarodi. Sehemu ambazo zimeathirika ilikuwa sehemu ya kwanza ilikuwa maeneo ya Tabata, lakini kazi kubwa ikafanyika jeshi la polisi kufuatilia eneo lile, wakakamatwa watuhumiwa kadhaa na eneo lile likawa limedhibitiwa. Baadaye likaibuka kundi lingine ambalo lilifanya uhalifu wa namna hiyo maeneo ya Chanika, kata ya Chanika na Zingiziwa, kwenye mitaa mitatu.
Lakini jeshi la polisi lilifanya jitihada kwa kushirikiana na wenyeji, tukafanikiwa kukamata baadhi ya watuhumiwa 10 na mpaka sasa hivi wamefika wengine 15 ambao wametoa ushirikiano mkubwa wa kutueleza wapi baada ya kufanya matukio yale vile vitu vinauzwa na vinara wa kununua mali ya wizi ni kina nani. Lakini hivi karibuni pia yameibuka matukio kama yale maeneo ya Kunduchi Mtongani, makundi mengine ya vijana kama wale wale ambao umri ni ule ule ambao nimeutaja. Tukio hilo limetokea hivi karibuni na jeshi la polisi lilifuatilia kwa karibu, limefanikiwa kukamata watu 6 ambao wanahojiwa, ambao kimsingi wanasaidia kueleza wenzao wako wapi na kwa nini wanafanya matukio ya namna ile, na baada ya kupora vitu vile wanapelekwa sehemu gani. Kilichobainika katika matukio haya ya vijana, baadhi ya vijana ambao tumewakamata tumebaini kwamba waliacha shule darasa la 5 na wengine darasa la 6, lakini baadhi yao wengine wanavuta bangi. Wanasema kabla ya kufanya matukio lazima wawe katika mazingira ambayo yanaweza akawapa ujasiri wa kufanya matukio mabaya. Ndio maana mtu anaporwa simu kwa kukatwa panga. Lakini pia wametusaidia kutuonyesha kwamba wakisha iba mali zile wanazipeleka wapi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likifanya jitihada kubwa za kuzuia matukio haya kwa kushirikiana na wenyeviti wa serikali za mitaa ambao ndio waangalizi wa karibu wa vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi, na maeneo ambayo yamekuwa yakifanya mifumo hii ya ulinzi shirikishi kwa kusaidiana na polisi kata, ambao kila kata ya Dar es Salaam imepewa mkaguzi, askari polisi mkaguzi, lakini wanashirikiana na wakuu wa himaya, maeneo yale yameendelea kuwa salama, na maeneo ambayo yameathirika ni maeneo ambayo kumekuwa na ulegevu wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeendelea kushirikiana na wenye viti wa kamati za usalama wa wilaya kuratibu mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kufanya ufuatiliaji wa makundi mengi ya kihalifu ambayo yalikamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Wengi wa makundi hayo wamemaliza adhabu zao kule walipopelekwa, wamerudi wa makosa mbalimbali, wamemaliza adhabu zao, lakini wengine kwa kutumia mifumo yetu ya kisheria ambazo ni haki za kisheria wamekata rufaa kwenye nafasi za mahakama ya chini ambazo walipatikana na hatia, na rufaa zao baada ya kukubaliwa basi wamepewa nafasi ya kuachiwa. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya dola ikiwemo magereza, mahakama na ofisi ya mashtaka kufuatilia kwa karibu sana watu ambao wametoka magereza, wamemaliza vifungo vyao au wamekata rufaa, na kwa sababu hizo basi tunaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba tunawadhibiti na hawapati nafasi ya kufanya vitendo vya kihalifu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kukupa kwa kifupi hali ya usalama ikoje katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla, kazi kubwa inaendelea kufanyika na watu ambao wanajihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha za moto wamedhibitiwa, kasoro hivi vikundi vichache ambavyo vimeibuka ambavyo tunaendelea kushirikiana kuona kwamba tunavidhibiti. Baada ya kukupa taarifa hiyo fupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenyekiti wa Kamati ya Usalama, naomba kuwasilisha.